Kuondoa matangazo wakati wa kutumia internet, kitaalamu wanaziita ads. Wakati unatumia internet, wakati mwingine unashangaa matangazo yanakuja tu, ulichokuwa unakihitaji hakifanyiki, lakini matangazo yanakuja yanapita kabla ya kile ambacho ulikuwa unakihitaji hujakitimiza. Kwa hiyo hizi ni njia unaangalia kwenye video hii namna ya kuweza kuondoa matangazo hayo. Moja kwa moja unaenda katika simu yako eneo lililoandikwa setting, unagusa setting. Ukishagusa setting, unagusa bar ya kutafuta hapa juu, unaandika private DNS. Ikitokea pale unaigusa namna hii. Ukishaigusa inaonekana pale chini ina dim imeandikwa private DNS, alafu unaigusa. Ukigusa hapa utakuta vipengele kama vitatu. Ya kwanza imeandikwa off, imeandikwa select private DNS mode, imeandikwa off. Nukta ya pili imeandikwa automatic, nukta ya tatu imeandikwa private DNS provider host name. Sasa mara nyingi inakuwa automatic, mimi tayari nisharekebisha ya kwangu. Unashuka hapa kwenye private DNS unagusa. Ukishaigusa hapa itakuachia bar. Mimi tayari nishaandika maneno hayo. Utaandika dns.adguard.com. Baada ya hapo una save. Ukisave utakuwa umemaliza tatizo kabisa la kuweza kuona matangazo au ads wakati wa kutumia mtandao. Wananiita Papaa Stylishtz, mtaalamu wa hivi vitu. Kama umeshindwa nipigie simu niweze kukurekebisha. Endelea kusubscribe, share, comment katika YouTube channel yetu ili uweze kupata vitu vya kitaalamu vinavyohusu masuala ya mtandao kama hivi. Karibu sana na uendelee kusubscribe katika YouTube channel yetu. Asante sana.